Ni njaa ya chakula inapelekea mpaka wanaletwa kwenye hii nyumba ya kitajiri wakiamini wamekuja kusaidiwa, kumbe wamekuja kuingia kwenye mtego. Wanajikuta wamefungwa kamba, alafu binti anatakiwa afanyishwe biashara za ngono huku mama yake akitizama kwenye skrini. Ni balaa gani hili tena, njaa gani hizi tunaendekeza tumbo, tumbo linatutia kwenye matatizo. Sasa karibu kwenye huu hapa mzigo, tuanze mwanzo twende mpaka mwisho. Utanivumilia kidogo maana mzigo ulikuwa ni mrefu, nimeuchakata kwa muda mrefu sana. Kwa wale ambao mnamkubali Ada, hakika utachagua humu, ulie au ushangae, utaamua wewe. Bidada anaitwa Helen, yani huyu Ada anaitwa Helen humu ndani. Helen anaishi na mama yake. Kuna muda ananichanganya, maana kuna muda yeye mwenyewe anamuita bibi, kuna muda anamuita mama. Kwa hiyo yeye mwenyewe elewi kuna muda amuite vipi, lakini huyu ndo mzazi pekee ambaye toka siku ya kwanza anafumbua macho alimuona yupo kwenye maisha yake na mpaka leo ndo anakomaa naye. Historia yake ikoje? Tuendelee na movie huko mbele. Sasa hawa wana ni kwamba wanaishi maisha magumu sana, yaani hata kulipa kodi imekuwa ni kipengele na wako mjini wamepanga. Sasa bibi kwa sababu umri umeshakata lingi, kuendelea kupambana na hizi hekaheka za ujasiriamali upike mamalishe ni uongo. Bibi akaamua mwambie mjukuu wake, hapa mimi nijifanye kipofu, wewe ujifanye unaongoza kipofu, tufosi tupate pesa hata tulipe kodi ili tuone namna gani tutautoboa huu mwaka, tukutane mwaka ujao tujue tunaanzia wapi. Mpango wao kweli ndio ukawa hivyo. Bibi anakula miwani asubuhi, wanashika kibakola, tusaidie, hatujala, sisi ni maskini jamani, bibi yangu haoni. Watu wenye 100 wenye 200 wanatisha. Wakirudi nyumbani wanakuja bibi ukipofu unaishia huko huko njiani, wanaanza kuhesabu maokoto, wananunua chakula kwa pamoja, wanakula. Binti naye anapewa kiasi chake naye atunze, bibi naye anachukua cha kwake atunze. Lakini ubi mkubwa, kuna muda mtoto anafurahia kweli, sio poa, leo tumepiga hela nyingi, ona. Mama kuna muda anakuwa kwenye simanzi kubwa sana, anamwangalia mtoto au anakuwa anaangalia pembeni, unamuona kabisa mbona kama ana msongo wa mawazo. Kuna muda unaweza ukahisi labda anawaza kuwa kile wanachokifanya sio sawa. Unajua pia ukiwa mzazi unapitia wakati mgumu. Mtoto anaweza akafurahia tu kwa sababu haelewi chochote, anaona mnaenda mnapata hela, ila mzazi inakuwa inakuuma kwa sababu sio malengo ya mzazi umlee mwanao katika namna ya kuombaomba. Una mikono, una miguu, una akili timamu. Ni ndoto ya kila mzazi kuhakikisha anampambania mwanae kwa nguvu na mtoto anaona jitihada. Hivyo tena kukikucha asubuhi hakuna namna, mama pamoja anajisikia vibaya, lakini inabidi aingie rodi, waanze kutafuta, waanze kufosi, waanze kuombaomba. Muda huu kuna bidada akaja akawafokea, kweli wewe, kwani unashindwa kutembea na kipofu mshike, unamwachia mwenyewe? Vipi kama hata ikitokea migongo, mshike bwana, hebu mshike vizuri bwana. Walikuwa wamejisahau. Kuna muda wanajisahau wao kwa sababu dogo anajua bibi sio kipofu. Kwa hiyo kuna muda kwenye kutembea anamwacha kwa sababu anajua anaona, ila kwa mtu wa nje unaona mbona umshike kipofu, hebu mzingatie. Binti anasema yani huyu dada alivyokuja amenishitua, nikahisi hey, toba tumeshashtukiwa. Wanafosi tena maokoto, wanakaa hapa mida hii, inabidi waanze kuhesabu alichokipata. Sasa dogo kuna muda anampiga changa la macho ubi mkubwa, anaweza akamwambia hapa sasa tumepata ziko nne tumepata kama shilingi 6,000. Mama anamwambia 6,000, hebu ngoja, hebu lete hapa. Sasa una mbona unanipokonya mbele za watu? Watu watakuona kipofu gani unahesabu hela. Bibi anaangalia, kumbe dogo ana 12,000, alikuwa anamwambia 6,000. Kumbe mtoto ndo una tabia hiyo. Kwa kumbe mimi ujue sio kipofu, sitaki kujifanya mimi kama kipofu. Mimi mwenyewe naziona hapa. Wewe sio kama unachukua hela afu ukihesabu kuna hela zingine unazificha. Wako nyumbani wanajaribu kuona kuna kiasi kidogo wanapata, wanaweza hata wakameki. Mwenye nyumba anakuja anataka kodi yake. Inabidi wakaushi wasifungue mlango kwa sababu mpaka sasa kodi wanaodaiwa na hela ambayo wanayo haitoshi. Mwamba anawaambia sasa sitaondoka, nitapoa hapa hapa. Mwamba anakaa mpaka anachoka, inabidi aondoke maana wanakaa kimya waongei. Haya ni maisha ambayo bi mkubwa yanamwandama na yanamtesa sana. Kuna muda hata usiku usingizi anakosa. Dogo anakurupuka, vipi bi mkubwa, lala, mbona hivi? Ah, usijali mwanangu, utu uzima na ukiwa mkubwa utakuja kushangaa. Watu wazima kuna muda tu usingizi unayeyuka. Hata mimi mamangu alikuwaga ananiambia nilikuwa sielewi, ila sasa hivi wanangu kuna muda unashindwa kulala. Yaani usingizi unapaa. Dogo anasema usijali, hivi vyote vitapita, wewe si tulale tu, mbona freshi. Kukakucha asubuhi, kuna chimbo jipya wakaligundua. Hiyo ni njia panda moja hivi, mnakaa hapo katikati, gari zinapishana tu, mnakimbilia kimbilia huku kimbilia huku. Bibi kuwa makini wa mtoto usije ukagongwa. Bibi si anaona vyuma vinavyopishana hapa. Vyuma vinapishana kweli, na wakafosi sana maokoto. Leo wamerudi wakiwa wamepata pesa nyingi sana kuna kwa hiyo njia panda ambao ndo chimbo lao jipya waliloenda leo.
Pesa ni nyingi, lakini bibi haonekani kuwa na furaha kabisa na hizo pesa. Sasa leo wakati wanaenda kufosi, wakakutana na bidada mmoja hivi akataka kuwagonga. Wakaanza hii samani, hey, huyu haoni ni kipofu. Sasa kama haoni, kwa nini wewe usimuongoze huyu kipofu? Mnaingia tu kama mifugo barabarani. Nyie ni ng'ombe au mgonga Shilole siku ile? Nyie vipi nyie? Ah, mnatusamee sana, huyu anajua haoni. Sisi ndio unaweza tukamgonga mtu tukamuua hapa, mnashindwa kuongoza vipofu vizuri. Tunaomba utusaidie dada yangu, sisi hapa tuna hali mbaya. Lakini huyu bidada alivyomwangalia ubi mkubwa, mimi sijui amemwangalia vipi, ila hata msaada hakuwapa, akateleza akaondoka. Hawa wakaendelea tena na harakati zao. Mwenye nyumba tena leo kaja akasema, kuda dadeki, nitalala hapa hapa nyie ni mpaka tuonane. Mida hii wanarudi wanamuona mwenye nyumba kavutana, he, amekuja amekaa pale. Sasa tutaingiaje na pale alipokaa? Mwenye nyumba alikaa mpaka usingizi ukampitia. Walivyokuja walinyata mpaka wakaingilia mlango wa nyuma. Mwamba akaamka akaona, hawa watu ina maana hawarudi. Hii nyumba wameikimbia au ni vipi? Kiukweli haya maisha wanangu, usifurahi. Huyu bibi ni mtu mzima, lakini anavyonyata kukwepa kulipa kodi, aisee ilaniwe kodi, maana ni ndogo, lakini ikifika kulipwa inakuwaga ni kipengele. Mwenye nyumba alimaindi kinoma mpaka akaondoka. Sasa huyu bidada baada ya kukutana na wale watu leo, tunamuona anakiangalia kioo. Namna anavyokiangalia kioo, kuna kitu anatafakari. Sasa ni kizuri ni kibaya, mimi sijui. Tuendelee na stori, yajayo yanafurahisha na utashangaa kweli. Leo kama kawaida wana wameenda kwenye ile njia panda yao, wametega, maana hii njia panda imekuwa inajibu maombi. Hakika wakija huku wao wenyewe wanafurahi. Mtoto anaekaeka yuko bize kweli. Yule bidada leo akaja tena, akaipaki gari hapa. Afu alivyoipaki gari hapa akawacheki akawaambia, nataka niwachukue niwapeleke walau sehemu tupate chakula kwa pamoja. Naona mna force sana na sijui kama mnapata pesa inayotosha. Wakafurahi kweli, oh, tutakushukuru, Mungu atakubariki. Bi mkubwa kama kipofu akaingia kwenye gari. Bidada naye ndani ya gari akawasha gari mpaka kunako restaurant moja kali sana. Binti anaongea huyo mpaka maneno anamaliza. Yaani leo tutakula chakula gani? Tuagize nini? Leta menu tuagize. Ikaletwa menu pale, wakaanza kuchagua chakula wanachokitaka. Wameagiza chakula na wakawa wanakula. Bibi anaona vizuri, lakini mbele ya bosi hapo inabidi ujifanye kama huoni. Yaani kijiko kinazikwepa nyama ile, isije kuonekana kama mnaigiza, maana huyu aliyewasaidia kuwaleta hapa kuja kula vyakula vya gharama anajua kabisa huyu mama ni kipofu na huyu binti anamsaidia bibi yake kipofu. Wanapata nini? Ni mtoto wa kike anaona, oh, siku moja moja na nyie mfly. Ni vyema hata kama wewe ukiwa unafanya hivi kwa watu ambao wana uhitaji, Mungu kuna sehemu ataziba. Kama kuna sehemu inaflotisha, Mungu atasaidia kuiziba. Wamekula, baada ya kumaliza chakula akawabeba akawarudisha mpaka wanapoishi. Leo ndo mara ya kwanza amekuja kujua ni wapi wanaishi. Walimshukuru sana, akarudisha gari nyuma akateleza. Hawa kama kawaida wakaingia kunako nyumba yao. Sasa leo wakiwa wameingia kunako nyumba yao, wamekaa wamepoa hapa. Mwenye nyumba leo alikuja. Mwenye nyumba amekuja na alikuwa anazingua sana, na ni lazima wangemlipa hela maana amewafuma. Bibi akahesabu pesa zote alizonazo, akawa kama ana shilingi 20,000 fulani hivi, na hela anayodaiwa ni 50,000. Mwamba alimaindi kinoma, siwezi kukubali. Yaani nichukue shilingi 20,000 kwenye 50,000, umeshanizungusha muda gani? Oh, mimi ndo hela nilionao, kama vipi nitakupokonya hiyo. Bibi naye anakuwa ni mtata, unakuja unanibana, ulinipa hela mimi nikutunzie, ni pesa yako mimi nilikuwa nakutunzia, au haujui kama ni hela watu tunapambana tunapata, alafu upo hapo unakuja unamkazia mtu sauti. Chukua hiyo wewe nenda, uje baada ya wiki moja. Jamaa akasema nakuja kesho, siji hapa baada ya wiki moja, kesho niko hapa kuja kuchukua pesa yangu. Sasa wewe jichanganye uje kesho, alafu ndo utajua kama hujanikuta mimi sina hela. Binti ana mind kinoma. Yaani huyu jamaa tumempa hela zote, tumebaki na hela kidogo. Yaani tunakusanya hela alafu tunamkusanyia mtu, sio wenyewe tuna uhitaji wa pesa. Ndiyo ni nyumba yake, jenga kwako uone kama utamkusanyia mtu. Kumekucha asubuhi, Mwamba kaja anataka 30,000 yake. Bibi akamuuliza, sasa mwanangu, ile 20,000 nimekuzungusha zaidi ya miezi mingapi nimekulipa? 30,000 unakuja baada ya siku moja. Hivi wewe unahisi inawezekana hiyo? Hauoni kama hiyo hesabu inashindikana? Ndio ulivyoambiwa hesabu inafanyika. Binti naye ikabidi asogee wamuombe mwenye nyumba, maana mwenye nyumba amefikia hatua anataka avitoe vyombo nje wakatafute pa kuishi, hataki tena kuendelea kukomana hawa watu humu ndani. Binti akasema, vipi kama ningelikuwa ni binti yako? Vipi kama huyu mama angelikuwa ni mama yako mzazi? Ungeweza kumtoa nje hivyo ukamtimua hivyo ukiwa hujui anaelekea wapi? Mimi nadhani hauna sababu yoyote ya kutufanyia hivi, ila tunaomba utusaidie kibinadamu. Naomba utusaidie usitoe vyombo. Mzee hapoi haboi, kaingia ndani, vyombo vinaanza kutolewa nje. Sasa unajua pia wakati mwingine siku mbaya inaweza ikatani ikageuka kuwa siku ambayo ilikuwa na faraja.
Ila pia siku yenye furaha sana inaweza ikatani ikawa ndo siku yenye majonzi kuliko siku zote ambazo uliwahi kuhuzunika. Bidada amekuja mpaka hapa na kuta mama vyombo vinatolewa nje. Sasa bidada anajua mama ni kipofu, mama akiwa nyumbani sio kipofu. Mama alikuwa hajakaa kwenye upofu, alivyomuona huyu bidada kwanza ikabidi ajifanye haoni. Binti anamwambia mwenye nyumba, hauoni kama huyu mama ni kipofu? Hauoni kama huyu binti ndo anahangaika? Watalipa kodi, kwa nini usiwavumilie? Unawatolea vyombo nje, hao vipofu wataenda wapi? Hey, mwenye nyumba akamwambia, nani kipofu? Huyu kipofu huyu. Huyu anaona hata kuliko wewe unavyoona. Anambia mimi kipofu, kwa hiyo mimi simjui niliyempangisha. Ndio mnavyoigiziana huko, hamna kipofu hapa, naomba mnilipe hela yangu. Binti akaona mambo asiwe mengi, ya nini matusi, ya nini marumbano? Chukua pesa yako. Akapewa, akaongezewa na pesa kabisa ya juu. He, bibi akaanza, rudisha hiyo hela iliyozidi. Wewe lako ilikuwa ni 30,000 tu, kwa nini uzidishiwe? Aliyetoa pesa akasema msijali, hiyo ni ya kwake ya usumbufu, acha mambo yasiwe mengi. Sasa mama ni kipofu sio kipofu, mpaka amesanda. Binti akajifanya kama hajaelewa chochote, kama hajaona ni kipofu sio kipofu, yani akajifanya kama anajua huyu mama ni kipofu. Baadaye dhamira imewasuta wao wenyewe, imebidi tu wafunguke kwa binti wamwambie hizi ni njaa mwanangu. Mkiwa na wazazi wenu wako huko vijijini, naombeni muwasaidie, kwa sababu njaa inaweza ikamfanya mzazi wako akafanya kitu chochote cha ajabu ambacho hata siku ukikutana nacho mtandaoni mpaka ukajisikia vibaya. Mimi sio kipofu, ninaona vizuri, ila ukata umenishinda hapa mjini, maisha ni magumu. Nafanya nini na nina huyu mtoto? Nikijiendekeza huyu mtoto ataliwa. Nimeona bora nijichanganye tu, nijifanye kipofu ili patikane pesa nimsaidie huyu mtoto. Mwanangu, naomba unisamee, najua nilikudanganya siku ya kwanza na siku ya pili, lakini leo nakuambia ukweli kama namna ambavyo familia yangu inajua ukweli, mimi sio kipofu. Binti naye akasema kweli dada, tusamee sana, kweli tumekudanganya. Binti akasema msijali, lakini mimi nilikuwa nafikiria ukiachana na hizi changamoto na hizi shida mnazozipitia, nilikuwa nawaza kama ningewachukua niwatoe hapa mje muishi kule kwangu. Hakika naona nina uwezo wa kuamudu na walau nikawabadilishia maisha, msiendelee kuteseka hivi. Eti mama, angalia huyu mtoto, hebu fikiria kuhusiana na future huyu mtoto. Mama, mwanangu, mtoto mwenyewe yani hata uhitaji kutuomba. Sisi maskini kwenda kwa matajiri. Yani ni wewe tu sema amka tuondoke, huhitajiki hata kutuomba sana. Mama anamwangalia binti, binti anajimaliza, wakamsindikiza binti. Mama akarudi, imebaki pesa. Lakini pamoja na hiyo habari kuja, mtoto amefurahia, mama kama hana furaha. Mama kama kuna furaha fulani haipo kwenye moyo wake hata linapokuja jambo la msaada. Mtoto anashtuka, bibi, kwani vipi? Mbona kama unakuwa hauko na furaha? Ona mtu alivyotupa pesa nyingi. Ona namna gani anataka atusaidie, twende tukaishi kwake. Maisha yatabadilika, twende kuishi maisha makubwa. Furahia, hivi ni vitu vizuri. Unakaa unaumia kitu gani? Furahi. Anajitahidi kucheka ili mtoto amuone mcheshi, lakini mama kama kuna kitu kiko ndani ya moyo wake. Huyu mama huyu kuna kitu, kuna dhamira iko ndani ya moyo wake ambayo inakuwa ikimsuta na inamtesa sana. Kukakucha asubuhi, bidada akaja akawachukua akawapeleka mpaka kunako hiyo nyumba ambayo aliwaambia atawapeleka waende wakaishi naye. Hakika ni ndoto ya kila mtazamaji anayetizama hizi movie, na inshallah Mungu aende akafanye kama namna ambavyo moyo wako unatamani. Mabinti na mama alifurahi sana, alisherehekea sana kuingia kunako hii nyumba. Hakika kila kitu ambacho alikiona humu ndani, binti alikuwa na staajabu, alikuwa anashika kila kitu, alikuwa anachanganyikiwa kwa sababu ni mashikolo mageni, hakuwahi kuona labda hata kwenye movie. Na ni alienda kwenye movie saa ngapi? Maana walikuwa wakizunguka wanaombaomba, alienda wapi saa ngapi? Binti alikuwa kama mpumbavu humu ndani, anazunguka huku anashangaa hiki. Bibi ana mind kwa sababu huenda bibi kwenye ujana wake hivi vitu kwake ni vya kawaida, lakini huyu mtoto kwake ni vitu vya ajabu sana. Anajaribu kumcontrol binti yake, hebu njoo ukae hapa, unashindwa kukaa ukatulia, mtoto anarudi huko. Yani mpaka mama anajisikia vibaya sasa, anakuwa yuko uncomfortable kabisa humu ndani, maana si kwa namna ambavyo huyu mtoto anafanya. Wakiwa mezani wanakula, mtoto ni anaongea muda wote, yani ana wenge na kula hiki, anaambiwa wewe kula tu mpaka utapike. Na kawaida cha kwanza maskini mpe kwanza chakula, ale kwanza, ale mpaka akiangalie ili avizoee kwanza vyakula, akili ianze kumkaa sawa. Binti anamwambia mama, bila shaka mazingira umeyaona, jisikieni hapa ni nyumbani. Jamani, mzazi wangu, kuwa na amani, napenda sana kuona uwepo wenu ndani ya hii nyumba, ni faraja sana kwangu. Mama anasema, binti yangu, sijui nikulipe nini, ila hakika naomba nikuombee kwa Mwenyezi Mungu, yeye akapate kulipa na akapate kuziba. Kama kuna sehemu kunavujisha, basi akalizibe hilo tundu.
Binti yangu, hakika sijui una moyo gani. Toka siku ya kwanza umetuona, umeenda kutupa chakula bora, na leo bado umetuleta hapa na bado unatununulia vitu vizuri na still unatutizama kama watu wa familia yako. Binti yangu, kwa nini unafanya haya yote? Binti alimjibu sujibu moja tu mama, akamwambia haya yote mama ninafanya kwa ajili yako wewe. Wewe ndo sababu ya mimi nafanya haya yote. Mama anamuuliza kwa ajili yangu mimi? Mimi nimefanya nini? Au mimi mbona sielewi mwanangu, kwa nini kwa ajili yangu mimi? Binti akasema usijali mama, kiukweli nikikutizama na kutizama kama mama yangu mzazi, ila bahati mbaya alishafariki zamani. Kwa hiyo unakuwa na taswira kama ya mama yangu, nikikutizama na yote ninayofanya naona kama ninamfanyia mama yangu mzazi ambaye mpaka sasa hatuko naye kwenye hii dunia. Mama anamwambia binti pole sana kwa yote aliyokukuta, lakini hakika Mungu ataenda kufanya kwako kadri ya uwezo. Baada ya kumtembelea binti siku mbili tatu, wakarudi tena kwenye maisha yao ya kawaida ambayo waliyazoea. Leo binti akiwa yuko rodi anaenda sokoni, kuna mtu anakimbia anakuja kumwambia kwenu nyumba imeungua, ile nyumba imeungua, imechoma kila kitu. Wanakimbia wanarudi, wakampa taarifa binti. Binti ikabidi aje awachukue awahamishie kabisa hapa, maana kuendelea kuishi kwenye ile nyumba hawatoweza, na nyumba imeungua. Imeunguaje hatujui, tuendelee na story. Walifurahia sana kufika hapa na wakaonyeshwa wapi watakapokuwa wanalala. Hiki ndo chumba chao, ni chumba fulani hivi cha kibosi kabisa, ukilala humu unaona yes, nimelala ndani. Binti alifurahi, alikuwa anashangaa kila kitu, mazingira bado yaliendelea kumstaajabisha na akawa analala usingizi mnono, ila bado mama yake alikuwa halali. Pamoja tulimuona kwenye maisha magumu halali, ila hata kwenye maisha mazuri mama halali, na kila muda nafsi yake kama inamsuta, anaumia sana. Anaumia nini huyu mama? Mimi sijui anachoumia ni nini. Binti anaamka asubuhi, anakuja kumsalimia dada yake. Dada anamwambia jisikie huru binti yangu, unajisikia kula nini? Wow jamani, mimi ninachojisikia kula dada yangu, hebu tuingie kwanza jikoni twende tukapike. Wanaenda jikoni, wanashirikiana kwa pamoja, wanaenda kupika. Maisha ni mazuri. Binti anamwambia huyu dada ambaye ndo msaada wao kwa sasa hivi kuwa hakika tumepambana sana kwenye haya maisha, ni shida gani hatujapitia? Endapo kama Mungu akinisaidia siku nikapata pesa, huyu bibi nitamjengea nyumba kubwa sana. Huyu mama mimi nitamnunulia gari. Nitahakikisha hatoishi maisha mabaya, kwa sababu maisha yote mabaya aliyaishi ili anilee. Hakika ni mtu mwema sana. Hayo maneno binti anavyoyatoa, bibi alikuwa akiyasikiliza mpaka moyo unamuuma, anaona oh, huyu binti kweli ana moyo wa shukrani. Binti, mambo ni mengi, muda ni mchache, zawadi ni za kutosha. Kila akitoka shopping anawaletea nguo, anawabadilishia maisha. Hakika waliishi kama ndugu kwa upendo, amani na ustaarabu, maana kila mmoja alimthamini sana mwenzake. Mtoa msaada anapokuwa upande wa kuwasaidia watu, hakika mnaosaidiwa mnafurahi sana, kwa sababu anayewasaidia ana dhamira safi na moyo wake ni mweupe. Ila wasijue nyuma ya msaada unaotolewa humu ndani na tabasamu lote, kuna siri kubwa imejificha ambayo ina maumivu na uchungu na kisasi, na huenda ikaja kuwafanya wakawa sehemu mbaya. Bidada leo anaongea na simu, anasema wanahisi kama wako paradiso, wanahisi kama wako peponi, wanaona wanaishi kama wafalme, hawajui kumbe wamekuja kwenye kifo chao. Na waacha wafurahi kidogo, maana yajayo yanafurahisha, wakati wao wa kuishi umefika kikomo. Huku anacheka kwa dharau. Hayo maneno wakati anayaongea, binti alikuwa anayasikia. Binti akafungua mlango achungulie ni yule dada au ni nani anayeongea. Akagundua ni yule dada msaada wao ndo anaongea hivyo. Binti akajua tuko kwenye matatizo mpaka sasa. Binti anageuka nyuma akahisi kuna mtu alikuwa anamsikiliza. Kumfuatilia akagundua ni yule binti. Alienda akachukua bakola, alimchapa ya kichwa, binti akalala. Akaburutwa akapelekwa kusikojulikana, hatujui ni wapi. Mama amelala, hajui chochote kinachoendelea. Kuamka mjukuu wake hayupo, sijui ni mwanae, maana wanaitana bibi mara mama, mimi mwenyewe ananichanganya. Akaanza kumuita, anamfuatilia yuko wapi. Akaja akakutana na huu msaada wao hapa, anauliza binti yangu, ho, umeamkaje? Salama mama, shikamoo. Ho, marahaba. Vipi, umemwona huyu mwanangu? Maana huyu naye kwa mapepe. Oh, aliamka na akawa ametoka nje kwenda kudhurula. Atakuwa yuko huko nje, lakini muda si mrefu bila shaka atarudi. Si unajua bado anaendelea kuyashangaa mazingira. Unapika nini mwanangu? Mbona vinanukia? Vipi, nije nikusaidie? Ah mama, usijali, we nenda ukajiandae tu, mwanao muda si mrefu meza itakuwa tayari upate chakula. Mama wakati anageuka apande ngazi arudi chumbani, anashangaa kuona kanda mbili ya mtoto wake moja. Sasa kama ametoka, hii kanda mbili mbona imekaa hapa?
Ila anageuka, binti ameshika mbakola alompiga nao ule mtoto, anasema sasa ni zamu yako. Mama alikula la uso, tuliona tu kanda mbili imeanguka na mama chali. Binti mda huo anatafakari, anasema kuda dadeki, hakika siku zenu za kuishi zimehesabika na leo mmeshaingia kwenye mikono ya matajiri. Mnahisi ni raha, njaa tu, mnafosi kula, mnakuja kwetu, mnajua sisi pesa tunazipataje. Wamekamatwa, wamepigwa, wamezima, wamefungwa na kamba kwenye hivi viti. Fahamu zinawarudia wote kwa pamoja, wanajikuta wamepigwa hizi kamba. Mama, kwani tunafanya nini? Kwa nini ametufanyia hivi? Mbona alikuwa mwema? Tulia mwanangu, usiogope. Tutatoka. Tutatokaje hapa? Mbona alikuwa anaonekana kuwa ni mwema? Kwa nini amue kutufanyia ubaya kama huu? Tuna makosa gani? Ni nini ambacho sisi tumemkosea? Kisa njaa tu. Si bora angetuambia hataki kutusaidia. Bora angetuambia kuwa hataki tuje kula chakula chake, anatuleta humu kumbe anataka kutufanya nini? Muda si mrefu binti anaingia humu ndani. Binti anaitwa Nora. Nora alivyoingia humu ndani akawaambia, oho, mmeshaamka? Sikujua kama tayari mmeshazinduka. Ehe, vipi? Binti anamwambia, dada yangu, ni nini ambacho mimi nilishawahi kukukosea? Kama kuna chochote tumekukosea, tunaomba utusamee. Kwa nini utufunge hivi? Unataka kutufanya nini? Tunaomba tu tusamee, usitusaidie tuondoke. Binti anamsogelea mama, anamwambia, mzee, unanikumbuka? Unanikumbuka? Hebu niangalie vizuri usoni, angalia macho yangu, angalia sura yangu, unanikumbuka? Vipi, unapata kumbukumbu na mimi? Bibi anasema, mimi kukukumbuka? He, haka katoto nako kanashangaa, kumbe kuna kukumbukana tena hapa, mshafanyiana ubaya, mnaanza kutuingiza sisi kwenye shida. Wewe ni nani? Bibi hajamkumbuka. Bibi anajaribu kufikiria, mtoto anamwambia bibi, si umkumbuke, ulimfanyia nini? Bibi anasema mimi sijui, sijamfanyia mtu yoyote kitu chochote. Ni siku ya pili tena, binti anakuja anasema, vipi, bado hamjanikumbuka? Mama anasema, msaidie mwanangu maji, kiu kimemshika, leo ni siku ya pili. Anasema kama hautanikumbuka ni dhahiri kabisa huyo mwanao hatopata chochote. Vipi mpaka sasa unanikumbuka? Mama bado hajamkumbuka. Sasa mtihani aliopewa ni kwamba inabidi amkumbuke huyu binti ili mwanaye apate msaada. Bila kumkumbuka huyu binti, mwanaye atabaki amefungwa na mpaka watakufa wakiwa wamefungwa hapo hapo kwa kukosa chakula. Sasa ni vyema tu amkumbuke. Bibi kila akichekecha hamkumbuki. Mtoto amekauka koo, anasema bibi nakufa, nguvu zinaisha, njaa inaniuma, simkumbuki huyu mtu. Kwa nini wewe usimkumbuke? Mimi mbona simjui? Bibi akamuita binti akamwambia, sikia binti, mwanangu anakufa, naomba umpe chakula basi, umpe hata maji. Anaambiwa mtihani ni ule ule, endapo kama ukiniona ukanikumbuka, mwanao atapata chakula, atapata maji. Sasa ni vyema unikumbuke. Kwa nini mpaka sasa unikumbuke? Nikumbuke basi. Bibi anachanganyikiwa, anaona Mungu wangu, wewe ni nani? Mbona mimi sikukumbuki? Na nitakukumbuka vipi? Binti anarudi huku anacheka machozi, yani unajua mtu anayecheka kwa maumivu. Unikumbuki leo, baada ya yote ulionifanyia mimi haunikumbuki, si ndio? Mama naye anakumbuka, anasema nimemkumbuka, nimemkumbuka, nimekukumbuka. Binti alivyosikia nimekukumbuka akaja, he, umenikumbuka si ndio? Umebadilika, umekuwa tofauti kabisa na nilivyokuacha. Ndio, ndo mimi. Maadamu umenikumbuka sasa ndo mimi. Kwa nini ulinifanyia yale uliokuwa ukinifanyia? Kwa nini yale yote uliyafanya kwangu? Baada ya kunikumbuka sasa, bora umenikumbuka, ngoja nimletee mwanao chakula. Binti akaletewa chakula, akaletewa na maji. Binti alikula huko anasema, dadangu nakushukuru. Nakushukuru, ngoja nile. Ngoja nile walau nipumue maana nitakufa. Ila ameshamkumbuka, roho inamuuma. Binti anamwambia, vipi mbona nimeletewa chakula? Ina maana umemkumbuka huyu binti? Na kama umemkumbuka kwani ni nani na nini kinachoendelea kati yenu? Bibi hataki kumwambia mtoto ukweli, anazunguka, anatoka, anarudi, hasemi ukweli nini ambacho kilitokea. Leo binti ikabidi aje afunguke, amwambie mtoto ukweli, maana mtoto kuna namna anampa lawama huyu binti. Akamwambia, dogo, sikia, huyu ambaye wewe unamuita bibi yako sijui mama yako, huyu mimi ananikumbuka. Zamani wakati nikiwa binti mdogo, nikiwa na miaka 11, huyu mama alikuwa anachukua mabinti anaenda kuwauza kwa wanaume wazee ili yeye ajipatie pesa. Na mimi alinitumia kwa hiyo biashara toka nikiwa na miaka 11. Alianza kunitumikisha kwenye hizo biashara. Nilikuwa nauzwa na huyu mama, pesa anachukua yeye, sikuwa peke yangu. Tulikuwa ni mabinti wengi. Alikuwa anakusanya mabinti wengine kwa kigezo cha kuja kuwapa msaada, lakini ilikuwa ni kuja kuwauza, na hakika hiyo ndio ilikuwa biashara yake. Alinitesa, alitutesa sana sana sana. Hakika hata mimi nilipitia wakati mgumu. Aliharibu future, aliharibu ndoto, aliharibu na kila kitu ambacho kilikuwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya tamaa zake za kupata pesa.
Mimi hivi nilivyofika, hujui nina madhara kiasi gani, hujui nina matatizo kiasi gani. Ni kwa sababu ya huyu mama ambaye leo wewe unamuita mama yako. Umefika wakati inabidi alipe. Sasa unajua analipa vipi? Mama, nitakuwekea TV pale, utashuhudia namna gani huu binti yako wanaume watakavyoenda kumpapasa, wanaume watakavyokuwa wanamla mtungo kama mimi ambavyo ulikuwa ukinipeleka kwa wanaume wawili watatu kwa mkupuo, ndivyo utakavyoona mwanao anavyopapaswa na namna ambavyo analiwa mpaka jicho. TV itakuwa pale, binti anaambiwa sasa unafunguliwa ili uende ukatumike. Binti akaanza kulia, anaona Mungu wangu, wewe ndo pekee unaweza kunisaidia. Wakati wao wanafanyiana ubaya, mimi sikuwepo wala sikuombwa ushauri. Leo mimi ndo nataka nitumike kwa ajili ya kulipa ubaya ambao wao walifanyiana. E Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru kutoka kwenye hiki kifungo. Hapa tulikuja tu kwa ajili ya njaa na ugumu wa maisha. Hatimaye naanza kuingia kwenye matatizo mengine. Mwenyezi Mungu, nakutegemea wewe, nisiingie kwenye hicho kisanga cha kutumika na wanaume wazee. Muda si mrefu linakuja libaba limevalia maski na linamfungua binti. Binti anabebwa, naombeni mniache, nisaidieni mama, nisaidie. Mama hana msaada wowote, na binti alivyobebwa akafikishwa mpaka hapa. Muda huu ameenda, amepigwa makeup, ameshavalishwa nguo za kichangudoa, anarudishwa kwa mama yake, anaambiwa mama, sasa huyu ndo mwanao. Nadhani bila shaka unamtazama mwanao vizuri. Mwanao sasa anaenda kuifanya kazi ambayo ulikuwaga ukinivalisha uchi, naenda kuifanya. Na yeye tayari wanaume wamekaa kule wanamsubiri. Kila kitu kimeisha setiwa vizuri, kwa hiyo subiri mtoto akafanye mambo, uone maumivu ambayo tulikuwa tunayapata wakati tukiwa wadogo, unatupeleka kwa wanaume tukafanyiwe mambo. Sawa? Wakati anamchukua binti aondoke naye, bibi akasema usimfanyie hivyo, huyo ni mtoto wako wa kumzaa. He, binti akasema mtoto wangu nakujua janja janja yako, mimi huyu sio mwanangu. Bibi akasema sina sababu ya kukuongopea, huyu ni mtoto wako, mimi sio mwanangu, sio mjukuu wangu, huyu ni mtoto wako, na wewe ndo sababu ya kunifanya mimi niache kuwauza mabinti. Kipindi unatoroka, kumbuka ulitelekeza kitoto, au sio wewe uliyemwacha mtoto kwenye mfuko wa lambo, sio wewe uliyetupa kichanga, sio wewe ambaye kwenye lile dangulo ndo uliyezaa. Huyu mtoto wewe ulimtupa kwenye mfuko wa lambo. Baada ya wewe kuondoka, mimi nilimuokota huyu mtoto nikaanza kumlea. Maumivu na shida ambazo nilipitia kumlea huyu mtoto ilikuwa ni sehemu ya kulipa kile ambacho nilikuwa nikiwaumiza. Huyu mtoto ni wa kwako, usiende kumfanyia unachotaka kumfanyia, maana kitakuuma zaidi. Binti kwanza ikabidi aondoke, aone kumbe ni mwanangu ndo nilikuwa naenda kutaka kulipa kisasi cha maumivu ambayo nilifanyiwa mimi. Yani unaongeza maumivu mara mbili. Binti alilia sana baada ya bibi kuthibitisha yule ndio mama yake. Mida hii bibi anamuomba binti msamaha, nisamee sana kwa sababu mimi huenda nilifanya hivyo, ila ilikuwa ni zamani sana, sio sasa hivi, na nilikuficha kwa ukweli ambao nimekaa nao kwa muda mrefu. Mimi sio mama yako wala sio bibi yako, ila kwenye dangulo langu ndo alipotokea mama yako. Sasa mama ataenda kuongea na mwanae story gani ili mwanae amuelewe? Binti anapata maumivu, anasema kwa maumivu niliyoyapata nikiwa mdogo, nikaona kulipiza kwa mtoto wake ndo walau itapoza maumivu. Kumbe nilikuwa naenda kulinyu maumivu mengine nilichofanyiwa mimi, na mimi nilikuwa naenda kutaka kumfanyia mwanangu. Kweli usilipe ubaya kwa ubaya, kwa sababu malipo ya ubaya yanaweza kawa mabaya kuliko ubaya uliofanyiwa. Binti anachanganyikiwa, ataenda kumwambia nini mtoto wake, maana alikuwa ameshamuonesha yeye ni mbaya kwa kiasi gani. Ikabidi ajikongoje, aje tu ajaribu kuzungumza nao. Binti hataki kumwangalia mama yake, anapishana vyumba tu kaenda kwingine. Mama anamtafuta binti yake wajaribu kuzungumza. Binti amefunga mlango, hataki kufungua kabisa, analia. Mdau kamfungulia mlango, mama anakuja kuzungumza na mwanae. Naomba unisamee, sikudhamiria kabisa iwe hivi, nilifanya kwa ajili ya kupoza maumivu kwa sababu huyu mama aliniumiza, alinijeruhi sana. Binti anasema okay, kwa ukaona malipo ndo hayo. Vipi kama sasa hivi ingelikuwa tayari wale wanaume waliokuwa wananipeleka wakanifanya wanachotaka kunifanya? Vipi kama hao wanaume wangelikuwa tayari wameshanifanya hicho kitu? Vipi ungelikuwa unaongea nini sasa hivi? Vipi kama mwanao sasa hivi ningelikuwa nishaguswa guswa na hao wanaume, nishatumika tumika ovyo, umenirekodi mama anaangalia. Vipi sasa hivi ungelikuwa unaniambia kitu gani? Wewe ni mbaya kuliko yule mama ambaye alikufanyia wewe ubaya, kwa sababu umetaka kulipa ubaya kwa mtu ambaye hakuwepo wala hakushiriki wakati wewe unafanyiwa ubaya. Kwa nini umetaka mimi uniingize kwenye huo ubaya? Wewe ni shetani, siwezi kukusamehe maisha yangu yote. Wewe ni mbaya sana, umetaka kuniuza mimi. Eti ndo mama yangu, bado uliniacha ukanitelekeza ukanitupa. Hilo bado ni la kwanza. La pili, unataka kuniuza. Binti akaondoka akarudi huko kwa bibi yake. Amefika hapa, bibi anamwambia mtoto amsamehe. Mtoto hataki kusikiliza kauli ya mtu yoyote. Bibi akamwita huyu binti na akamwambia anachokifikiria yeye sasa hivi kwenye maisha yake, anataka ikiwezekana Ajipeleke tu kituo cha polisi, aende akakamatwe, akajishtaki kwa makosa ambayo aliyafanya kwa mabinti wadogo miaka mingi iliyopita. Huenda polisi watampa adhabu ambayo itamsababisha apone. Maisha yake yote hii dhambi imekuwa ikimtafuna, hata akitaka kulala anakosa usingizi. Ni kweli mwanzo tulikuwa tunamuona ubibi kama ana mawazo, kama kuna kitu anajutia. Kumbe alikuwa akifanyiwa wema na mtoto wa kike. Anaumia kwa sababu aliwahi kuwafanyia ubaya na unyama na unyanyasaji watoto wa kike. Ilikuwa ikimuuma sana. Ndio maana alikuwa akijutia. Hapa anaona bora ajipeleke mikononi mwa polisi. Polisi wamkamate tu, wampe adhabu kwa makosa aliyoyafanya. Huenda nafsi yake itakuwa na amani. Ada anaona hapana bibi, usiondoke. Kwa nini uondoke? Ndio kweli nimegundua we sio bibi sio yote, lakini ulinilea. Nastahili kuendelea kukuona. Sisi tumekusamee, mimi nimekusamee. Naomba usiende kujiweka mikononi mwa polisi, usiondoke. Bibi aligoma, akainuka akatembea. Binti akabaki na mama yake, wakakumbatiana. Mama kiukweli bado alikuwa amekunja. Hata wakati yule bi mkubwa anaondoka, mama hakutaka kumshika bi mkubwa amrudishe. Sasa mimi na wewe tuulizane, bibi atajipeleka polisi kweli akafungwe? Yule ataenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi tu. We, bibi mwenyewe msela yule anajifanya kipofu yule aende polisi. Ila kuna kitu unapaswa ujifunze kwenye masuala ya ubaya na malipo ya ubaya. Hii dunia ni ndogo, afu kaka dunia kanazunguka. Ni kiukweli hadi naogopa. Bye bye. Tukutane Movie Tam, ila pia tukutane Movie Kali. Hizi ni channel mbili tofauti. Kuna Movie Kali ila pia kuna Movie Tam TZ. Ukitoka hapa ndo vituo vinavyofuata. Mwaka huu nimenuia nitakuletea burudani mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaangalia tu movie zangu mpaka unachoka.